Malala mmoja ndiye alibeba Mudavadi akapeleka kwa Ruto, akabeba Wetangula kama source akapeleka. Ameingilia mambo. Mimi nataka niambie Natembeya hapa kwa bunge, Natembeya, ulianza hiyo kitu mzuri, lakini maconmen wamekuzingira hapo. Kuna watu walikuwa hapo wawili, wale naweza ongea. Natembeya na Toto Shimanyula, hao ndio watu wako na msimamo. Na Mr. Speaker,
So Nuru, unamaanisha Malala na Rashid Echesa ni bro anatoka wapi?
Kakamega, we unatoka Busia, mimi natoka Kakamega. Rashidi mimi nimepakana na yeye. Malala anatoka huko kwa Khalwale. Mimi najua Malala ni broker. Yeye ndiye Malala alibeba nani, kuna mbunge anaitwa Posho. Alibeba Posho the same time akapeleka Posho kwa Ruto, the same time anatoa Posho akapeleka tena jamaa mwingine huko nyumbani.
So Nuru na
Posho amepewa 100, tena yule anapewa 100. Kwa watu wawili Malala alikula at once. Mimi namjua. Na viongozi wa Western mimi nawajua, Mr. Speaker.
especially wa Kakamega.
Mimi na wakaka mimi nawajua. Pale kulikuwa kutengeneza mileage, Malala alikuwa anatengeneza pesa pale. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme, niambie Waluhya. Unajua nimeona pale ni kama waliweka Raila Odinga mkutano. Na hakukuwa na mtu wa kuwakosoa. Na mimi ningeenda hapo ningewakosoa. Ati wanasema Raila Odinga amekuwa nje, amekuwa nje, ameenda amepewa CS 4. Sasa mimi nauliza ndugu yangu Natembeya. Natembeya ndiye aliongea hivyo. Ati Mudavadi amepewa ngapi? Wetangula amepewa ngapi? Natembeya inafaa ajue Raila ni nani. Kwanza hiyo ndio kitu ya kwanza. Inafaa ujue Natembeya, who is Raila in this Kenya? Who is Raila? Ndio uanze kudemand hizo position. Mnasema ati Mudavadi anasemanga yeye ni number 3, Wetangula namba, yani ni Waluhya wawili, lakini Mudavadi anasema yeye number 3, Wetangula pia number 3. Akili punguani. Hiyo na akili punguani. Wewe unasema ni kama tuko mimi wewe na mimi ndugu yangu. Mimi nasema niko 3, pia wewe uko 3. Mlipewa ngapi? Mr. Speaker,
Sasa hapo makosa yanatembea iko wapi?
makosa yanatembea ni hii. Ndio na nilikuwa nakuja kukuelimisha. Makosa yanatembea ni kukosa kujua ya kwamba Raila Odinga alipata kura milioni 7 na upuzi. Mudavadi alisimama akapata 400,000. 400 na anasema walio wako 8 point million.
Na ni Kenya mzima 400.
Na ni Kenya mzima, county 47 umepata kura 400,000.
Hata Wajackoyah ni mzuri.
County 47 wewe ni kinara, umepata kura 400,000. Raila mwenye anaweka kwa mdomo, hakuna siku Raila alipata kura chini ya milioni 7. Kila mwaka anapatanga hiyo kura. Na Raila Odinga hata ukienda Mombasa wanajua Raila Odinga ni nani. Mudavadi ukitoa hapa upeleke Turkana, nani anajua Mudavadi? Beba Wetangula peleka Isiolo, nani anajua Wetangula? Hata wacha hivyo, chukua Babu Owino weka kwa stage ya Isiolo. Chukua nani Wetangula weka kwa stage ya Garissa, nani atakuwa na watu wengi? Wetangula atampita tu kama mpita njia, hajulikani. Babu Owino is the best. So Mudavadi na Raila ni kama usiku na mchana. Ndio unaona Wajaluo, mimi napendanga Wajaluo. Hata tukianza kwa hii bunge, watu wangani wananipiganga vita hapa? Waluhya. Wajaluo wamekuwa unit. Waluhya ndio wananipiga hapa vita sana. Huwezi sema unataka kitu uwekewe kwa meza kama mko unit. Lazima mtengeneze unit.
Unit.
Sasa kule kaka Western kuna kwa kaunti 5, kila kaunti na kinara, kila kaunti na kinara. Ruto ataita nani awache nani? Ruto akiita Mudavadi, Cleophas Malala ametokea. Ruto akiita Natembeya, Eugene ametokea. Akiita Otuoma, Oparanya ametokea.
But wewe mwenyewe umesema
Wajackoyah.
Utaita watu wangapi?
Nuru, wewe umesema hiyo issue yote inaletwa na watu wa Kakamega.
Ndio nimekuambia Mr.
Mabroka wa Kakamega.
Speaker, Mr. Speaker, for information, sisi kama Waluhya lazima tujiulize nani aliyotoroka, especially watu wa Kakamega,
Especially wa Kakamega.
Si ni Raila?
nani aliyowaroga?
Raila.
Kwa sababu Mr. Speaker, yes, Tuko na kura 8 point something, inaendanga wapi? Tunadharau Wakamba wetu hapa wako wachache 1.8, lakini Mkamba Kalonzo akisema right right wote, lakini hizi kura za Mluya milioni 8 hazitawahi, labda mimi ndio nitakuja kuwanyorosha.
Sawa.
Lakini hii kizazi yenye iko, Mr.
Maliza.
Speaker, tusidanganyane ati Mudavadi, Wetangula watapanga Waluya. Mtu mwenye angejaribu kupanga Waluya na wamemkata shortcut ni Natembeya. Natembeya ndiye alikuwa amekuja na force ya kutengeneza Mluya, lakini venye Natembeya ameingizwa na mabroka Luwere, hiyo Luwere,
Liwere Nyasaye
Mabroka kutoka wapi?
mabroka kutoka Kakamega Luwere,
amulinde.
Taja mabroka wawili.
Cleophas Malala, Rashid Echesa.
Yes.
Na unajua hao watu wanajifanyanga ati ni maguni, atukiongelesha hao vibaya wanakutoa kwa nyumba.
Kutoka Kakamega ka?
Kujeni mjaribu muone, yo mtajua pia mimi niko na makende yangu kwa nguo.
Hawezi kutishia.
Mimi sitishwangwi.
So number 1 7 hours.
Kitu inanishangaza mimi, nimesikia jana nilipokuwa narudi kutoka magharibi, nikaingia social media, nikaona watu wa anti-corruption EACC wamesema ya kwamba Oparanya ako na corruption. Wameandika barua wapeleka, I think wanavetiwa Senate ama wapi, wapeleka hapo mahali wanavetiwa hiyo jina yake
Anavetiwa na National ni bunge.
kwa bunge, okay, National Assembly wapeleke barua huko ati Oparanya ako na corruption, jina yake isipite.
National Assembly.
Mr. Speaker, siasa iko na tunajua kuna baadhi ya watu ambao wamenunuliwa kuzuia Oparanya aapishwe afanye kazi. And Mr. Speaker, tunapoongea kama kuna governor ambaye ameperform wakati wa Uhuru Kenyatta miaka 10 ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kwa sababu gani? Mimi natoka Kakamega. Ukiangalia Kakamega ile standard Oparanya ameweka, utakuta Oparanya ni mchapakazi. Oparanya ni mchoyo kutoa pesa kupea mtu, lakini kimaendeleo huyo jamaa ako sawa. Na kama kuna ma-CS wale ambao wamechaguliwa, Mr. Speaker, wale ambao wanaweza chapia Wakenya kazi ni Mr. Oparanya. Yule nampea kongole, kwa sababu ukienda uangalie saa hii Kakamega County, hii Bukhungu Stadium, ile Bukhungu Stadium saa hii watu wanachezea mpira, hiyo ni project ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya angekuwa mwizi ati ako na corruption, hiyo Kakamega haingekuwa hivyo. Nataka niambie watu anti corruption waende kwa Alfred Mutua, aliiba pesa mingi sana. Alfred Mutua hakuna kitu alifanya, lakini alihongana kule, wakasema ati yeye ndio mchapakazi namba 1. Unaona? So Mr. Speaker, mimi siongei kwa sababu Oparanya ni Mluya na mimi ni Mluya. Mahali kuna uzuri, lazima pia mimi niseme hapa kuna uzuri. Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya yule najua. Mimi natoka Kakamega County, hata jana nimekuwa huko. Ile county saa hii Oparanya ameiweka kwa standard ya hali ya juu. Hata ni venye wamechelewa, Kakamega ingekuwa city. Tunataka city Kakamega County kwa sababu Oparanya ametengeneza, na ukiingia Kakamega utajua ya kwamba hii ni town ambayo iliongozwa na Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukienda Mumias ameweka soko, ukienda Koyonzo ameweka soko, ukienda Harambee ameweka soko, ukienda kuna hospitali ile Oparanya amejenga kubwa, General Kakamega General kubwa sana. So mimi nataka niambie watu wa anti corruption, kwanza nyinyi ndio wezi number 1. Nyinyi watu wa anti corruption, nyinyi ndio wezi number 1. Inafaa mtoke kwa hizo ofisi, hakuna kitu mnafanya. Chirchir ameiba pesa mingi, hakuna mahali amepelekwa, ati kwa sababu Oparanya ni mchapakazi. Sasa kuna mtu amekaa mahali, na hiyo Mr. Speaker, hiyo ni kazi ya Waluya.
Eh?
Kuna Mluya amekaa mahali ndiye anaandika hizo petition za ujinga.
Unamjua?
Mimi najua Waluya wako na roho mbaya.
Si mimi ni Mluya naongea kwa sababu mimi ni Mluya. Unajua shida mtakangi kuambiwa ukweli. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Oparanya hiyo nataka kuaddress wale ambao wamekalia hiyo panel ya voting, ya vetting. Mkiona jina ya Oparanya, no question, tick. Huyu amequalify. Wale watu walitoka Azimio wote mimi naweza sema wamequalified kufanya kazi. Na Mr. Speaker, tuongee ukweli bila kudanganyana. Siku ingine mimi nilikuja hapa nikasema Ruto is very wise. Kwa sababu gani? Ruto wakati aliingia kwa power alisema hazina haina kitu, imeibiwa. Na baada ameongoza hii hazina, akiongoza mwaka mmoja, amepea Azimio hii hazina, hakuna kitu hapo, amepora pesa yote. Sasa wameweka Raila Odinga kwa mtego. Kama Kenya itakosa kufanyiwa kazi, lawama zote zitakuja kwa watu wa Azimio. Hiyo ndio Ruto ametega nayo Raila, na hiyo ndio kampeni Ruto amekuwa atakuja nayo 2027. Hiyo naambia for free hapa kwa bunge na Kenya mzima. 2027 Ruto atakuja kusema nilichukua mambo ya finance nikapea ODM, nikachukua mafuta nikapea ODM. Hao ndio wamefeli. Ruto is very wise. Na mimi nataka niambie Opiyo Wandayi na Mbadi, mchunge hizo vitu mumepewa, ndio ni mzuri saa hii. Mna watu wenu naona wanasherekea, hata mimi nasherekea mumepewa. Ali Hassan Joho, be careful.
Sasa njoo hiyo umesifu, unataka shida yake ikuwe
Shida yako inakuanga nini?
We, usiku wa manane.
ama kijiji.
Mr. Speaker, unajua
We, usiku wa manane.
Unajua
Usiku wewe utapigwa.
Mr.
hizi sira ndio mnaongea.
Speaker, angekuwa kabila ingine
Huyu jamaa
Utapigwa.
inafanya hizi vitu, angekuwa
akiongea hapa hakuna mwenye
Utapigwa hapo hivyo.
amepigwa huyu mtu kitambo.
Utapigwa hapo.
Ingekuwa ni kabila ingine, tunaonanga hapa hapo Wakamba wakileta mchezo anapigwa.
Usitaje mimi.
Ah, hiyo ni ukweli, kwa sababu jamaa amezoea.
We, usiku wa manane.
Na pole Mr. Speaker, naomba msamaha kwa sababu yeye pia
Wewe nyamaza.
So Mr. Speaker, mimi nataka niambie viongozi wa Azimio kuanzia kwa Opiyo Wandayi tik, Ali Hassan Joho tik, Wycliffe Ambetsa Oparanya tik, Mbadi tik.
unataka nini? Jomba ni wewe
Lakini mjue kama Kenya itakosa pesa, lawama Ruto ataweka kwenu, kwa sababu Ruto ataambia Wakenya walikuwa wanasema mimi sina pesa na nikabeba hazina yote. Ruto amebeba zile viti zinakuanga na shida hii Kenya, akapea Raila. Viti mbili zinakuanga na shida, finance na mafuta.
akapewi
Hiyo ndio kitu inakuanga shida hii Kenya. Na kwa saa hii ukiangalia kwa saa hii unakuta kujua kwamba Ruto wakati aliingia kwa uongozi alisema hakuna kitu kwa hazina. So mimi naambia watu wa ODM, Mbadi, saa hii hatuangalii mambo ya ukabila.
ODM ni wewe.
Mbadi, umepewa kazi, uhakikishe ya kwamba pesa imeteremka kwa kaunti zote zifanye kazi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unapinga hiyo finance bill. Tunataka kujua mtatumia system gani nyinyi kama watu wa Azimio, mtatumia system gani nyinyi kama watu wa ODM? Sisi ile kitu tunataka kazi ifanyike, msituambie hakuna pesa. Saa hii pesa iko. Ruto saa hii venye amechagua watu wa ODM, pesa iko. So nyinyi watu wa ODM mudeliver. Mr. Speaker, nikimalizia,
Panua bunge, panua bunge.
Kila mtu anaona gunia. Wewe si unaona gunia ama tukuonyeshe penye gunia iko?
Wycliffe Ambetsa Oparanya, Opiyo Wandayi na John Mbadi wamepewa CS. Lakini Mr. Speaker, nataka niambie zile viti ziko na moto wa kuotea mbali. Ile kiti ya Opiyo Wandayi amepewa na Mbadi amepewa, hiyo kiti haina mchezo. Mbadi, mimi niko sure ya kwamba venye ulikuwa unasumbua, hakuna siku utasimama kusema treasury haina pesa. Kama gavana wa Kakamega atasema anataka 100 billion, saini hiyo cheki iteremuke. Kama gavana hapa Nairobi atakuletea anataka pesa, saini pesa itoke. Kama Turkana atataka cheki, saini cheki iende Turkana. Kama Machakos watahitaji cheki, saini cheki iende Machakos. Kama watu wa Mabusia Atasema anataka pesa, saini hiyo pesa iende. Kama Natembeya atahitaji pesa, saini hiyo pesa iende. Kwa sababu gani? Ulikuwa unapinga ukiwa nje, saa hii uko ndani ya nyumba.
Mount Kenya umewacha.
Kama Mount Kenya atasema wanataka pesa iende, si hiyo ni kazi? So saa hii Mbadi niko sure, wakati umepewa hazina, pesa iko imejaa. Sisi tunataka magavana sasa wafanye kazi, na zile mambo Ruto alisema kazi kwa vijana irudi haraka, kwa sababu Mbadi ndiye ako hapo. Kila kitu inapita kwa Mbadi, kila kitu. Sisi hatutaki Mbadi atuambie ati oh, kulienda kukaenda. No, no option, no option, no option. Ni pesa. Next ni pesa. Tunataka pesa, tunataka delivery. Delivery ni kutuma mtu mahali na afikishe hiyo kitu salama salimini. Hiyo ndio sisi kama viongozi tunataka, ama sisi kama wanabunge tuna demand. Umepewa, nikaona umechukua watu huko Nyanza wanapiga makofi, ati mmefurahia, mliimba sana. Sasa unaenda kuvetiwa next week. Tunataka zile project za serikali zimesimama zote, County 47 zianze kazi immediately, immediately. Natoa hiyo order kwa hii bunge, immediately zianze kazi, kwa sababu nyinyi tulikuwa tunapinga, hata mimi nikiwemo Mr. Speaker, hata mimi nilipinga finance bill. Sasa hatujui Mbadi, yani ni kama yani watu wa Azimio ni kama umeweka kamba juu na ukaweka kwa shingo na ukapiga stuli, sasa unajinyonga mwenyewe. Sasa watu wa Azimio wamejinyonga wenyewe, na Mr. Ruto ni mjanja, amepata mwanya ya 2027 ni uongo. Ruto atakuja tu atakwambia life. Si walicomplain mambo ya zina, si niliwapea? Mambo ya mafuta, si niliwapea? Hao ndio wameiba pesa. Utakataa na umekuwa hapo jikoni na nyama imepotea. Utakataa? Wewe utakataa aje na ulikuwa jikoni? So Mr. Speaker, kama kuna kitu Raila angekubali na hiyo mambo ya faina hiyo nini? Hiyo ya Mbadi. Hiyo ya Mbadi ni hatari. Mimi naongea na siku moja mtakuja kuregret hii maneno ambayo naongeanga kwa hii bunge. Hakuna mtu anaweza pewa ufunuo kama yangu. Ile kitu inaenda kufanyika hapo mbele. It is danger. Dangerous. Kuna danger nakuja hapo mbele, Mr.
Eh, huyu ni yule sister yangu alikufa Kware.
Speaker. Lazima tuelimishane na hawa Mbadi mahali yako ajue hakuna kulala, no usingizi.
Eh, Kware.
Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niongeleshe, kuna mabroka wengine wamekuwa huko Western. Ile mkutano mimi sijaona Eugene Wamalwa, sijaona Wajackoyah. Hiyo ni ya mabroka. And Mr. Speaker, for information, Natembeya alianza kazi mzuri kwa mambo ya no Tawe Mulembe movement, lakini wakati Malala ametokea akakaa mbele, Rashid Echesa amekaa mbele, bwana, hiyo sasa sio movement ya Tawe hiyo. Sasa Waluhya tumekarangwa.